Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama Jukwaa la KTN. Leo tunaangazia mstakabali wa taifa, haswa taifa linapo tarajia kulingana na zile ripoti ambazo zimekuwa zikisambazwa kwenye mitandao, maandamano mengine kufanyika hapo kesho. Rais ameyalaani vikali na kusema kwamba hata msaza yeyote ambaye atahusika katika maandamano ambayo yatasababisha uharibifu. Ndiposa leo tunakuuliza, hata bunge linapotarajiwa kuketi kwa mara ya kwanza hapo kesho, nadhani mjadala pekee ambao umewahi kujadiliwa baada ya kuvamiwa kwa bunge ilikuwa kuhusiana na kutumwa kwa wanajeshi, kisha wakachukua mapumziko, wanarudi hapo kesho. Kuna orodha ya mambo ambayo watayajadili. Tulikuwa Canon tumejadili hili swala kuhusu mswada wa fedha, kusema sasa ndio bunge linastahili kuwa makini kwa sababu Wakenya watakuwa wamewatupia macho. La pili ni kuhusiana na mchujo wa hawa ambao wameteuliwa na rais, baraza la watu 11 ambao wameteuliwa na rais, sita kati yao wakiwa wale ambao walikuwa kwenye baraza ambalo rais alipiga kalamu. Bunge linaelekezewa macho kuwapiga msasa ripoti hiyo itakapowasilishwa bungeni, kwa sababu spika amesema kwamba bado hawajapokea ile ripoti. Je, matarajio ya taifa yawe vipi? Je, kweli kuna uwezekano wa bunge kwenda kinyume na yale ambayo rais ameidhinisha? Kwa sababu wengi wamesema kwamba unajua pale bungeni ni yeye ana idadi kubwa ya watu ya viongozi, kwa hivyo kupitisha mswada au hoja yoyote ambayo inamhusu rais ni rahisi. Je, matarajio yawe vipi?
Kwa Wakenya hawana matarajio ya juu sana na wabunge wao, kwa sababu Wakenya wengi hawana imani na wabunge wao. Lakini kama nilivyosema hapo mbeleni, watu wanataka kuona kwamba bunge ama wabunge wataweza kurejesha ile imani Wakenya walikuwa nayo kwa wao.
Lakini unadhani kuna yeyote ambaye anaweza kuthubutu kwenda kinyume na rais?
Na
Unajua wanasema mfalme akiwa uchi usiogope kumwambia yuko uchi. Kuna yeyote ambaye ameonyesha nia ama ule uwezekano wa viongozi hawa wa bunge kwenda kinyume na matakwa ya rais? Kuna yeye anaweza thubutu kumkosoa, mwambie rais hapa mambo si sawa?
Hiyo ni jambo ambalo ni vizuri sana tuone vile bunge ambayo ya sasa kama itaweza. Kwa sababu tumeona haijaweza kufanya hivyo wakati uliopita. Tunaona kwamba mipango yote ya bunge inapangwa na executive, ilhali katika kikatiba yetu bunge ni independent ama ina uhuru wa kujitengenezea kalenda, wa kujitengenezea sera na pia kusimama kidete kwamba kuangalia yale maneno ambayo yanafanywa na serikali ama executive, wanaipiga msasa, wanaangalia kama iko na inafuatana na kanuni za serikali na pia kikatiba.
Ni huru.
Kwa sababu wale ambao ni wabunge pale wako pale kwa nini? Kwa nini watu walienda uchaguzi katika mwaka wa 2022? Ili wachague wale wabunge na ndiposa waweze kufanya ile kazi ya representation, oversight na pia waweze kupitisha bajeti na kadhalika. Kwa hivyo wakati huu ni wakati mgumu sana kuwa MP kwa sababu kuna ule ambao ni msukumo unatoka kwa chama ambacho kilikutia pale katika bungeni, na pia rais ako ndiye party leader wa ile. Lakini kwa upande huu mwingine kuna wale ambao walipiga kura wakakwambia enda utusimamie. Kwa hivyo lazima mbunge yeyote achague atasimama na watu wale walimpigia kura ama atasimama na serikali ama na chama chake ambacho kilimleta pale bungeni. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini tuseme kwamba wakati demokrasia ambayo tuko nayo, mfumo wa demokrasia ambayo tuko nayo Kenya ni ya vyama vingi vya kisiasa ambazo zina sera zake. Kila chama kina sera na ni vizuri kila chama inafuata sera. Lakini hata hiyo chama ikifuata sera, wakati hiyo sera inakuwa inahujumu wananchi ama wananchi wanasema wamefinywa sana na kodi, tuseme kama kodi, ni lazima hata hizo chama kinaitisha mkutano, kinajiuliza tuende mbele, turudi nyuma, tugeuze nia. Kwa hivyo sio lazima tunangojea mpaka watu, kila mtu Kenya amesimama, vijana wametokelezea kwa streets kufanya maandamano, ndipo sasa tunageuza mbao.
Jambo la tatu ni kwamba hawa wabunge wetu wakipewa hiyo orodha ama wale wabunge, tuliona wakati ule mwingine walikuwa na shida na mawaziri kadhaa, tukaona wakawakataa katika kamati, wakaenda kule bungeni wakawarudisha, na kulikuwa na crisis pale ambao watu walikuwa na doubt kama wengine wataweza. Na kuna watu wengi sana wa Kenya walisema hili bunge ni bunge ambalo halikuwa na baraza la mawaziri halikuwa na uwezo wa kuongoza Kenya ama kusaidia rais kuwafikia yale ile manifesto alikuwa ametoa ya Kenya Kwanza. Lakini watu hao wote hiyo maoni haikutiliwa maanani. Kwa hivyo huu ni wakati na pengine Gen Z wanapatia rais na chama cha tawala ya Kenya Kwanza kuanza upya. Kwa hivyo ni vizuri waende mkutano, wajiulize, waombe Mungu, na sisi kama viongozi wa dini tuwasaidie ili ile orodha ambayo italetwa katika bunge iwe ni orodha ambayo inarudisha amani na inarudisha serikali nguo. Asante.
Naam, kwa sababu swala lingine pia ambalo ni nyeti, kwa sababu tumeona viongozi ama kwenye maandamano wakisema kwamba tuko tayari kwenda kwa uchaguzi mwingine kuwachagua viongozi wapya, kwa sababu hatuna imani, haturidhiki na viongozi ambao tuliwachagua na kadhalika. Kwa hivyo inaleta ile hoja ya IEBC tumeinyoa, hatujakuwa nayo kwa muda mrefu sana. Na kuna lile jopo, najua mwaka jana rais alikuwa ameteua jopo likaibua mjadala, ndio sasa tukaenda tukafikia kiwango ambapo kunabuniwa kamati ya pamoja ya kujadili swala na kutoa mwelekeo kuhusiana na swala hili. Rais aliutia mswada wa IEBC saini hivi majuzi na kadhalika. Wengi wanasubiri kwa hamu kuona lile jopo la IEBC likiteuliwa na kisha baadaye kuona makamishna wapya wa IEBC wakichaguliwa, kwa sababu kuna vitu vingi tu ambavyo vinastahili kuwa vinatekelezwa sasa hivi ambavyo havitekelezwi. Wamepigia mfano usajili wa wapiga kura ambao unastahili kuwa unaendelea, sijui shughuli yenyewe kama inafanyika au ilikwama. Kuna maeneo ambayo hayajakuwa na wabunge, uratibu wa mipaka pia umepitwa na wakati na kadhalika. Tunapojadili hili swala la IEBC linastahili kuchukuliwa kwa mizani gani, kwa vigezo gani? Kwa sababu pia tunatarajia bunge litakuwa likiingilia kati katika masuala haya ya uteuzi wa jopo.
Tuseme kwamba wakati tulitengeneza ile jopo kama nchi ya NADCO, hili ndio jambo ambalo liliweza kuzungumziwa kule Bomas, na wakasema kwamba ile jopo rais alikuwa ameteua wataongezea watu wawili. Na tuliona kwamba rais na kinara wa upinzani waliweza kukutana pale KICC na kuweka sahihi ile sheria ambayo ilikuwa inarekebisha sheria ambayo ni ya IEBC. Lakini hiyo ni kama wiki mbili ziko karibu kuisha. Lakini tukiulizia tunaambiwa hata hiyo sheria haijawekwa kwa Kenya Gazette. Hatujui kwa nini kumekuwa na delay ya kuweka hiyo sheria kwa gazette, kwa sababu ikisha kuwa gazetted ndio itaweza kufuatiliwa ili wale ambao wanastahili kufanya nomination ya hii jopo wafanye haraka, na ili sasa tuweze kwenda mbele tukijua kwamba kuna kazi inafanyika ya kutafuta commissioners. Jambo la pili ni kwamba wakati Gen Z walitokelezea na Wakenya wengi ambao hawana imani na bunge, kuna njia mwafaka ambayo imeletwa katika katiba inaitwa recall. Wananchi wanaweza leta msukumano, watafute signatures, alafu waweze kurecall their members of parliament. Lakini hawawezi wakafanya hivyo kama hakuna jopo la IEBC. IEBC pia inashughulika sana wakati wa mipaka. Tunajua tulikuwa tunastahili kuweka mipaka mipya katika Kenya, lakini siku zake ziliisha mwezi Machi ambao uliopita. Kuna watu ambao ni Wakenya wanalipa kodi lakini hawana wakilishi katika bunge. Kwa hivyo hii ni wakati ambao tunasema kwamba ni vizuri sana viongozi wetu, na haswa kwa sababu gazettement, katika gazette pia hiyo ni kazi ya executive. Wanaturudisha nyuma. Tungekuwa tumeenda mbele ili hili jopo lifanye kazi, litupatie majina, na pia tunawauliza pia yale majina wataleta, yaani ni majina yao ni watu wazito ambao ni watu ambao Hawana ufisadi ama historia ya utepelevu katika kazi ya umma, ili tuweze kukuwa na IEBC ambayo itasimamia haya yote. Na wakati kama huu ni wakati tunastahili kuwa tunashikana mikono, lakini tunaona kuna ulegevu pale kwa wanasiasa, hawataki hili jopo litengenezwe. Katika serikali iliyopita tulikuwa tunaitisha, tunasema IEBC commissioners wateuliwe, wateuliwe, lakini tuliona kwamba waliteuliwa mwisho kabisa karibu na uchaguzi, karibu mwaka mmoja, na tunaona kwamba wale waliteuliwa mwishowe pia kulikuwa na ile shida ya kwamba hawakukuwa na mshikamano pale, na tukaona pale Bomas
Zozana.
wakizozana na kuleta uhasama ambao sio picha nzuri katika nchi yetu. Kwa hivyo tungeomba kwamba jopo ambayo inastahili kuundwa iundwe, sheria iwekwe kwa Kenya Gazette, na ili msururu wa maneno yote ambayo inaweza fanyika ndio tuweze kufanya commissioners yafanywe haraka.
Na kwa haya yote katika maamuzi yanayotolewa, uteuzi unaotolewa, mabadiliko ambayo yanatolewa, katiba yenyewe nadhani kama sijakosea ni chini ya kipengee cha 10 ambayo inasema kwamba mwananchi anastahili kushirikishwa na kuhusishwa katika haya maamuzi. Je, kweli hayo huwa yanafanyika? Kwa sababu mara nyingi tunasikia mihadhara imefanyika, Wakenya wamehusishwa, lakini mara nyingi Wakenya wenyewe unapowahoji wanasema hata hawana habari kuhusu maamuzi ambayo yametekelezwa, au kama wako na habari maamuzi ambayo waliyafanya si yale ambayo yalizingatiwa wakati wa kuteua au wa kutekeleza mabadiliko yoyote. Je, kweli unadhani kipengee hiki cha kuhusishwa na kushirikishwa kwa mwananchi kimepewa uzito unaostahili kwa mujibu wa katiba? Je, Wakenya kweli huhusishwa katika baadhi ya maamuzi au viongozi ndio wanaamua kwa niaba ya Wakenya?
Katika demokrasia yetu ukiangalia katika kipengee cha kwanza katika katiba kinasema kwamba wananchi ndio sovereign ama wao ndio wako na mamlaka, lakini hiyo mamlaka wanaweza ifanya wao wenyewe wajitawale.
Mamlaka.
Kwa hivyo Wakenya katika kipengee cha kwanza wanaweza jitawala wenyewe, kwa sababu tunaweza kaa kama Wakenya tuseme hatutakuwa na uchaguzi. Hiyo kipengee inasema hivyo, lakini tunaweza sema kwa sababu sisi zote hatuwezi kwenda bunge, tukuwe na bunge la mwananchi watu wote wakuje, sijui tutakuja wapi, mamilioni yale yote tuko nayo Kenya, lakini kuna wale wanachagua wabunge, madiwani na pia rais anachaguliwa pale ili aweze kushirikisha ama kusimamia mamlaka tofauti tofauti. Lakini katika hiyo kipengee ya kwanza ni kwamba pia wananchi ambao wanapeana hiyo nguvu, tunaweza kwa kimombo wananchi ndio principal, lakini hawa viongozi wetu ni agents. Wanaweza rudishiwa ile mamlaka ambayo wamepatia huyu agent. Kwa hivyo katika kipengee cha article 10 tunasema kwamba public participation ni kitu ya maana sana, kuhusisha mwananchi.
Naam.
Kama kuna barabara inatengenezwa, kama kuna jopo linatengenezwa, kama kuna sheria inapitishwa. Tunaona bunge sometimes wanaita watu wapeane maoni na kadhalika, na ni vizuri sana, lakini kutoka hapa kwenda mbele, wakati uliopita tunaona kwamba ni kama concert, ni kama tu mchezo. Wanaweka kwa magazeti na vyombo vya habari, lakini ukiangalia na uone kwa undani vile wananchi wanashirikishwa, unaona ni kama mzaha tu. Lakini kwenda mbele lazima tujiite mikutano, tujiulize ni vipi tutahusisha Wakenya katika utawala wa Kenya, kwa sababu ukiona vile Gen Z wameamuka ni kwa sababu wako mbali sana na pahali Kenya inaongozwa. Hawajui shida za Kenya, hawazijui kwa undani ile sheria zimetungwa ama mipango ya serikali, haswa hata kujadili maneno ya mashamba ama ya agriculture ama ya vijana wenyewe. Na kwa hivyo ni vizuri sana kushirikishwa kwa watu kukue sio mzaha, bali ni kitu ambayo iko na program nzuri, na pia maoni ya watu yakishatolewa yasitupiliwe mbali ama yafanywe kama mzaha. Kama tuseme mwaka uliopita Wakenya walijitokeza kwa wingi sana na wakatoa maoni kuhusu finance bill. Lakini tuliona bunge ilifanya mzaha, maoni ikawekwa chini, sheria ikapitishwa. Wakati wa mwaka huu Watu walijitokeza. Hata NCCK tulienda kule bungeni tukaona toa maoni, tukaona hiyo maoni imepigwa mzaha. Tukaambia sasa mapastors wetu, mapadri wetu na mabishop, kwa sababu bunge haitatimiza yale maoni ambayo tumewapatia kupunguza mzigo wa kodi. Sasa ni vizuri nyinyi muende muongee na wabunge wenu, muambie hii sheria ya finance bill wasiipitishe. Na tukaweza kuongea na kujadili vizuri. Tuko na kamati katika kila county, kila constituency, tuko na mapasta na wakaongea na wao, wakawaandikia barua, wakawaandikia SMS, wakapigia simu, na tukaona kwamba hiyo ilikuwa kampeni mzuri sana ambao wananchi waliweza kuongea na wabunge wao directly, kwa sababu hivyo ndivyo inastahili kuwa. Lakini pia tuliona ilikuwa tu mzaha tu, wakati walienda bunge walipitisha. Kwa hivyo wakati huu tukwenda mbele na bunge ikifunguliwa kesho, ni lazima viongozi wote wa bunge wajiite mkutano, waseme ni vipi tutahusisha Wakenya, ni vipi wakitupatia maoni tutayaweka kipaumbele, ili hata wao waweze kuambia executive ama kuadvise executive, Wakenya wanasema hivi, nyinyi mnasema hivi. Kwa hivyo sisi tutafuata wananchi, kwa sababu wao ndio representative wa wananchi.
Na tunapomaliza, kwa sababu ninapoangalia hata sasa hivi mtandaoni naona kuna mijadala mingi tu ambayo inaendelea, ambapo Wakenya wanajikusanya na kujadili masuala mbalimbali ambayo yanawaathiri, na ni jambo ambalo hatukuwa tunalishuhudia katika siku za nyuma, ambapo watu walikuwa wakifanya mzaha wanasema, ah, si baba ametusomea katiba, kuna haja gani tusome? Sasa hivi unaona wanajikusanya, wanasoma katiba, wanasoma sheria mbalimbali, wanashauriana, wanakuulizana maswali na kujielimisha. Ni kitu ambacho ni kigeni, hatujawahi kuona tumefikia kiwango cha kuingia mitandaoni na Wakenya kujikusanya, watu bila kujali kabila au tabaka ya mtu, na kujadili masuala mbalimbali ambayo yanawahusu. Haswa hiyo ina maana gani katika hata tunapojadili mstakabali wa taifa na siku za kesho? Kwa sababu mojawapo ya masuala ambayo nimeingia mijadala kadhaa na wengi wao hawataki hata wanasiasa katika hiyo mijadala, wanasema ah, hii ni mijadala yetu, mtoke mrudi mahali mlikuwa, kwa sababu wanawaona ni waongo. Wakati wa kampeni mnatoa ahadi ambazo hamtimizi. Sasa hivi tunatoa hisia ambazo hamtekelezi na kadhalika. Haswa katika kauli za kumalizia, unaona hii itafafanua vipi mstakabali wa taifa tunaposonga mbele kuanzia sasa na siku za kesho?
Hiyo ni dhana ambayo ni vizuri sana viongozi wote waielewe. Na viongozi hapa nasema kama wewe ni mzazi, kama wewe ni headmaster wa shule, kama wewe ni chairman wa kikundi fulani, kwa sababu kuna mambo matatu ambayo yameleta huu uhamasishaji ama activism ambayo imeingia katika kwa watu. Kwanza ni katiba. Katiba yetu iko na vipengee kadhaa ambayo inaleta freedom ama uhuru wa kuongea, uhuru wa kuprotest. Iko na vipengee mingi ambayo inaongea mambo haya. Ya pili ni kwamba tuko na watu wengi sana ambao ni vijana ambao wako na umri wa miaka tuseme 15 mpaka 34. Kwa mwaka ujao tutakuwa na watu milioni 20 ambao wako katika ile age group. Na kwa hivyo tukiendelea hivyo, hawa vijana wamesoma wakati wa Kibaki, kulikuwa na free primary education, free secondary education, na pia walikuwa wako na loan ya kwenda vyuo vikuu na kadhalika. Kwa hivyo wamesoma sana, na kwa hivyo hawa vijana wetu watakuwa katika kipaumbele kutuambia vile wanaona, na wao hawaogopi hata kidogo. Pia wao wanaongea kinagaubaga hata na wazazi wao. Kwa hivyo sio serikali tu inapata joto, pia wazazi. Ukiongea na wazazi, pengine utakuwa na kikao kingine cha wazazi, wale wanasimamia mashule, wale wanasimamia kazi. Hata hapa KTN najua kuna Gen Z. Hiyo ni kitu ambayo tunashughulikia. Ya tatu ni kwamba kuna technology. Sasa mtu akiwa na simu anaweza kuingia kwa maabara, kusoma vitabu vyote vile viko hapa, kununua, kupata maoni ya watu wengine.
Naam.
Na hiyo technology pia inasaidia, kwa sababu sijawahi enda mkutano iko na watu 140,000, lakini sasa inawezekana.
Kwa hivyo hata kanisa sisi tunajiita mkutano, tunasema ni vipi tutaweza kuendelea mbele.
Na bila shaka ni mjadala ambao tutazidi kuangazia. Tunaomba kwamba kesho mambo hayatakwenda mrama, kwamba Wakenya watatekeleza wajibu wake au haki yao ya kikatiba, lakini kusiwe na vurugu na kadhalika. Na tunatumai kwamba viongozi wamepata funzo, wataweza kuwasikiza wananchi na kutimiza yale mambo ambayo Wakenya wanayataka. Tumekuwa naye Canon Chris Kinyanjui ambaye ni katibu mkuu wa NCCK. Asante sana kwa kututengea muda wako katika kujadili swala hili. Na mpisha Ali Manzu na taarifa za KTN leo. Mungu akijalia tutakutana tena hapo kesho na kutakia utazamaji mwema na usiku mwema. Kwa heri.